Dada, tangia nimekutoa huko kijijini mpaka leo umekuja hapa mjini, yaani haueleweki. Nikikutuma kwenda gengeni ndo hivyo, unaenda huko unakaa na wanaume muda mrefu. Sasa hivi wameshakusifia kwamba wewe ni mzuri, wamekusifia kwamba wewe ni mzuri. Kwa hiyo ukitoka humu ndani mpaka ujiangalie, ujipodoe, unajipodoa hata bila hata kuoga. Ndugu yangu, mkishaambiwa nyinyi ni wazuri, basi huwa mnaanza kiburi, huwa mnaanza jeuri, huwa mnaanza dharau. Sasa unategemea mimi unidharau, kwani humu ndani mimi na wewe ni mtu na mke mwenzie? Hapana, mimi ndo mwenye nyumba. Kwa hiyo ukitaka kufanya mambo yako kama hayo ya kujipodoa, kujiona wewe ndo wewe, vitu kama hivyo hapa nyumbani kwangu haviwezekani. Tafuta sehemu ya kufanyia vitu kama hivyo. Sasa hivi nasikia umechangamka, umechangamka kama umetiwa ndimu. Angalia hao vijana watakupa mimba muda sio mrefu, na wakisha kupa mimba watakurudisha kijijini, utaenda kuzaa mtoto ambaye hatakuwa na baba. Acha nikwambie, huo ndo ukweli. Kazi ya kubembeleza bembeleza, mimi wasichana nimeshachoka, siwezi kubembeleza msichana. Mkishaambiwa nyinyi ni wazuri, basi huwa hamuelewi, huwa hamsikii. Hebu jiangalie, umetoka huko kijijini kwenu hata kuoga hujui, na mpaka sasa hivi hata kuoga hujui. Umeingia huko ndani, umepaka makeup, umepaka wanja, umepaka shadow, hujaoga, hujafanya chochote. Maisha hayaendi hivyo, vitu vinaenda taratibu ndugu yangu. Wanaume wasikudanganye eti wewe ni mzuri, eti wewe sijui nini. Wanachotafuta kutoka kwako tu ni wafanye vitu vyao, uwape wanachokihitaji, and then wakuache. Dada, utakuja kujutia. Maisha ni changamoto sana. Maisha yana mambo mengi na hii dunia ina mambo mengi sana. Asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. Mimi nimekuweka hapa kama mtoto wangu ili tuweze kusaidiana kwenye maisha, nikuelekeze ujue nini maana ya maisha. Lakini huelewi dada, huelewi. Yaani wewe unakurupuka tu, unakurupuka tu from nowhere, huelewi chochote, hujui uanzie wapi, hujui uishie wapi. Wewe ushaambiwa huko wewe ni mzuri, wanakupenda, basi kila kitu ni shida, kila kitu ni shida. Nikikutuma dukani mpaka uingie ndani, ujiangalie kwenye kioo, ushinde kwenye kioo, ujipodoe. Ukitoka hapo ndo ufanye mambo yako, kazi unafanya vile unataka dada. Maisha ni changamoto. Kiburi ni adui sana wa maisha. Kwa mwanamke kiburi hakistahili, majivuno pia hayastahili. Yaani wewe unafaa uwe mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu ili uweze kupata kile unachostahili kwenye maisha yako. Ukishakuwa na kiburi, nani atakuhitaji kwenye maisha yake dada? Nachokushauri dada, badilika, badilika. Maisha ni changamoto sana, badilika, maisha hayaendi hivyo.
Mama, nisamehege tu mi bure. Sio kwamba wananiambiaga mi mzuri, mi napakaga tu, naonaga we unapaka. Ndio maana na mi napakaga tu, huwa napakaga tu hivyo hivyo hata kuoga sijaoga. Mama, nisamehege tu, nimekuelewa mama, nitabadilikaga taratibu taratibu. Nitabadilikaga mama, we nisamee tu mi bure, nisamee.